Usitue basi macho hivyo bana wewe white boy. Mimi mwenzako nakutaka kweli serious. Halafu unahisi kama natania. Nakutaka kutoka moyoni. Mimi mwenzako nikionaga rangi kama hizo navurugwa, nachanganikiwa kabisa. Jamani, maji mara moja, halage la Mbeya jamani. Mzungu wa kuchemsha. Nakutaka we kaka. Bakari Kiboga naye achaga uchoyo basi. Yaani unashindwa kuniambia kwamba una kijana handsome boy kama huyo? Ko, we mwalimu Bikachala, hebu basi jiheshimu, jishikilie hata kidogo ile chembe ya hardal. Jiheshimu we mama jamani. Tusilete wageni nyumbani. Mgeni kidogo amekuja kututembelea jamani, tayari ushaanza kumtamani. Halafu huna aibu kabisa mbele ya mimi. Bakari Kiboga yupo, mgeni wa watu jamani, unamtongoza mbele ya sisi. Hivyo una akili timamu kweli wewe? Halafu hiyo sio heshima bwana Bikachala. We ni mtu mzima bwana, jiheshimu. Mbona unakuwa hivyo bwana? Na sidhani kama hicho ndo kimekuleta hapa nyumbani kwetu. Hapana bwana Bakari Kiboga. Mimi nilikuja hapa, kilichonileta zaidi ni kuja kuwashukuru kwa kile ambacho mwanenu amenisaidia. Mimi nilikuwa bubu, siongei kabisa na bwabwaja 24 hours, lakini mtoto wenu kanisaidia, japokuwa rangi ya ngozi ndio imebadilika hivi, ila najua ni tatizo tu la kupita. Mwanenu kanisaidia sana, na pia nimekuja kuwapa pole kwa kuwa mkuu amemfukuza shule yule kijana, tena ni siku moja tu kabla ya mtihani wa mwisho. Hilo swala limeniuma sana. Nilikuwa natamani sana nimsaidie Shemtoi, lakini ndio hivyo, ilikuwa nje ya uwezo wangu kwa kweli. Poleni kwa hilo. Asante sana mwalimu, tunashukuru sana kwa kongole hizo na pole. Hakika wewe ni mwalimu wa kwanza ambaye umekuja kutupa pole kuhusiana na hili swala. Mtoto wetu sasa hivi amechanganyikiwa, amevurugwa, hata hapa nyumbani hayupo, sijui kaenda wapi. Baba yake mwenyewe hapo unavyomuona, sisi tunatoka hospitali. Tumetoka hospitali sasa hivi, alipata mstuko wa ghafla baada ya kupata hizo taarifa za kusikitisha. Ni huzuni kwa kweli Bikachala, lakini Mungu anasaidia. Tumepata msaada, angalau roho zetu zimepoa. Aisee, poleni sana jamani.
Asante.
Poleni sana. Mimi niliahidi kwamba nitampa mshahara wangu wa mwezi huu na nitafanya hivyo. Mshahara wangu nikiuchukua tu, pesa zote zile nitampa Shemtoi. Nilikuwa nataka kupambania angalau afanye mtihani, lakini nimeshindwa. Ilikuwa nje ya uwezo wangu. Mkuu kagangamara kabisa, kakaza sura.
Huyo mwalimu mkatili kweli kweli, roho yake ya kweli.
Ehe, poleni jamani, poleni. Hicho ndo haswa ambacho kilinileta hapa. Lakini hili la Mjerumani huyu cheupe limekuja hapa hapa ghafla baada ya kumuona. Mimi namtaka huyu mkaka. Bikachala mwalimu, unajua sisi tunakuheshimu sana.
Abe,
Basi acha huo upuuzi basi, acha.
nafahamu hivyo.
Acha kabisa, hatutaki kusikia huo upuuzi tena. Ako, siwezi kuacha kwa kweli. Bimlole, utanisamehe katika hili. Siwezi kuacha, huyu kaka mimi kanivutia mwenzenu. Halafu mimi nikionaga rangi kama hizi navurugwa, nachanganikiwa kabisa. Kichwa changu hakiko sawa. Mimi jamani, hii rangi mimi naitaka rangi. We Mjerumani, Mjerumani mimi nakutaka.
Mie sio Mjerumani, ni peti moya ya Congo DRC Kinshasa. Mie hapa naitwa Le Guitariste Patron, natokea Congo Goma. Ni petia ambayo iko na pesa mingi, tajiri.
Kumbe Mkongomani. Sasa si ndio vitu vyangu mimi tena na Wakongo. Nakutaka we Mkongomani. Bikachala, hebu tuheshimiane basi. Kama huyu mkaka unamtaka, msubiri huko barabarani, sio hapa ndani. Sio vizuri kumtongoza mwanaume mbele yetu bana. Unajiharibia. Ondoka basi Bikachala, nenda. Huna heshima wewe. Ungekuwa wa kiume ungekuwa kama Mzee Zumbe tu. Huna tofauti na Mzee Zumbe. Nenda, huyu kijana ni wa hapa hapa mtaani. Ukibahatika kukutana naye huko barabarani, basi utamueleza shida zako. Mkongomani, namba yangu ni 0623 45 32 14. Utanicheki basi. Hamjambo wanafunzi.
Hatujambo mwalimu.
Hatujambo.
Mimi naitwa Madam Lucy, ndo nitakuwa msimamizi katika mitihani hii. Chonde chonde jamani, nahitaji ushirikiano wenu. Najua sheria na taratibu za mitihani mnazifahamu. Sio mtihani wa kwanza huu mmefanya. Mmefanya mtihani wa moko, mitihani mingine ya darasani ya kawaida. Najua sheria mnazijua vizuri kabisa. Huruhusiwi kunong'ona kwenye chumba cha mtihani. Kama utakuwa na changamoto yoyote, utagonga dawati mara mbili, utanyosha kidole, mimi nitakuona, nitakusaidia pale inapobidi. Halafu kingine, hairuhusiwi forgery. Hutakiwi kabisa ukikutwa ukifumaniwa unaibia majibu. Nikikufumania unaibia majibu, basi utatoka nje ya chumba cha mtihani na mtihani wako nitauchana. Tunaelewana?
Ndio.
Hizo sheria zinajulikana kabisa mbona. Alafu naona kama mmezidi darasani kwa sababu idadi hii ya wanafunzi ni tofauti kabisa ya idadi ambayo mkuu wenu kaniambia kwamba ni idadi ya watahiniwa wanaopaswa kuandika mtihani rasmi.
Au kuna mtu amezidi humo darasani? Mbona mnanitolea macho amnijibu? Nauliza kuna mtu amezidi humu darasani?
Ehe, nambieni vijana, maana mmekuja puta puta bila taarifa nyumbani kwangu. Sijui mna shida gani? Au ndo mmemaliza kufanya kazi? Kama ni pesa nimeshawapa advance milioni 3. Imebaki hela kidogo tu milioni 2,800,000. Na hii nimewaambia pale mtakapomaliza kazi muda wowote nitawagea. Vipi kazi mshamaliza, niwamalizie pesa yenu ilobaki au kuna kingine?
Nadhani kuna kingine bosi. Nondo, acha kukodoa macho basi. Wewe ndo mwenye dukuduku zaidi ujue. Maana wewe ndo umeikataa ile milioni 5,800,000. Ukasema kwamba mchongo uwe wa milioni 10. Sasa sema naye, usikodoe macho. Iko hivi bwana Zumbe. Sisi bwana tumepiga mahesabu yetu kule nyumbani. Tukaona kwamba ile pesa ambayo tumekubaliana kufanya ile kazi, pesa ile ni ndogo. Milioni 5 ni pesa ndogo sana, kwa sababu sisi tunatakiwa kukodi apartment. Apartment si chini ya zaidi ya milioni 2. Kwa hiyo tunaambulia pesa ndogo sana, kwa sababu hatuwezi kufanya hii kazi mtaani, lazima tupange apartment. Yule bwana tumdanganye danganye aje kwenye apartment ndio tutamteka vizuri. Kwa hiyo bwana, tulikuwa tunaomba huu mchongo huo wa milioni 10, sio 5 tena.
Nyie mabwana mna mambo ya zamani kweli kweli. Sasa nyie, kwani mimi hilo dau niliwatajia mimi? Si nyie wenyewe mlisema kwamba mnahitaji milioni 5?
Aliyotaja milioni 5 ni huyo mwenzangu bwana, alijichanganya tu. Milioni 5 mzee Zumbe bosi wetu haiendani na kazi ambayo unatupa. Kazi nataka kuwekeza hela kidogo, kwa hiyo hela nyingine tutakuwa tunaziingiza kwenye mchakato. Hela hiyo ni ndogo sana. Alikurupuka sana kusema hivyo Chiko. Chiko ni mkurupukaji sana siku zote yani. Kataja hela milioni 5. Sasa milioni 5 kweli kumteka mtu na kumfinula afe kwa milioni 5 kweli unavyoona Zumbe ni sahihi?
Mie kusema za kweli sijui, sifahamu lolote, kwa sababu mie nimekuja kuomba watu wanifanyie kazi na dau lenu mmesema hilo. Sikutaka kuwahoji katika dau lenu, mi nikaona ni labda ndio hivyo mnafanyaga kazi siku zote. Na tulishakubaliana milioni 5. Sasa saa hizi tena mnakuja mnasema mnataka milioni 10. Sawa, hizo pesa mimi nitawapa, lakini kwa masharti.
Samahani sana bwana Zumbe, tulikuwa tumekurupuka, tukufanya calculation vizuri, tulitaja tu kwa kukurupuka, lakini baada ya kukaa mezani na kupiga mahesabu tukaona kwamba hiyo milioni 5 haiswihi, ndio maana tumerudi tena. Sawa, kama unatupa hizo hela ni masharti gani hayo kwanza? Masharti gani?
Nyie mmeamua kuingiza tamaa kwenye kazi, na mie wacha niingize tamaa pia. Wewe Chiko, wewe ni wa kike au wa kiume?
Wa kike au wa kiume? Wa kike, wa kike, wa kiume, wa kike. Kwanza kwa nini umeniuliza hivyo Zumbe? Anyway, mimi sina jinsia maalum.
Aha, huntha. Hueleweki huko katika kundi gani? Huko kote kote. Okay, sawa. Aha. Sasa mie nitaongeza hayo mapesa. Tena nyie si mmetaka niongeze iwe milioni 10, mimi nitaongeza itakuwa milioni 20. Ehe, vipi na wewe Nondo? We una mke?
Mke sina, nina mpenzi tu.
Aha, sa huyo mchumba wako unaweza ukumwambia aje alale hapa kwangu siku moja. Siku moja tu.
We, hiyo haiwezekani hata siku moja.
Kama haiwezekani basi Chiko utalala wewe hapa siku moja, alafu kesho asubuhi nitawapa hayo mapesa.
Asanteni sana kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel hii ya Mpemba Backup ili uweze kupata video zetu kwa wakati zaidi.